Haleluya.
Amen.
Tulisema tunataka tung'ang'ane, kila mtu aweze kufanya nini?
Kuonyeshwa.
Kuonyeshwa. Na ukionyeshwa kuna vitu hata we mwenyewe utajirekebisha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukionyeshwa kuna vitu we mwenyewe utajirekebisha. Kitabu cha Esta 4 kuanzia mstari mdogo wa 12. Yaani ukionyeshwa hata wewe mwenyewe kuna vitu zingine utajijazia mwenyewe. Hautangojea mchungaji akujazie, hautangojea mchungaji akwambie.
Esther 4:2.
Yeah.
Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta.
Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta.
Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta
Naye Mordekai akaagiza wampelekee Esta jibu la kusema,
jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe
wewe usijidhanie kuwa
utaokoka nyumbani mwa mfalme
utaokoka nyumbani mwa mfalme
zaidi ya Wayahudi wote,
zaidi ya Wayahudi wote,
kwa maana wewe ukinyamaza kabisa
kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu,
wakati huu, ndipo kutakapo watokea Wayahudi
ndipo kutakapo watokea Wayahudi
msaada na wokovu kwa njia nyingine,
msaada na wokovu kwa njia nyingine,
ila wewe utaangamia pamoja na mlango
ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako.
wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuae kama wewe
Walakini ni nani ajuaye kama wewe
hukuujia ufalme
hukuujia ufalme
kwa ajili ya wakati kama huo?
kwa ajili ya wakati kama huu?
Basi Esta akawatuma ili
Basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai.
wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote
Uende ukawakusanye Wayahudi wote
waliopo hapa Shushani,
walioko hapa Shushani,
mkafunge kwa ajili yangu,
mkafunge kwa ajili yangu,
msile wala kunywa muda wa siku 3,
msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana.
usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile.
Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile.
Kisha nitaingia kwa mfalme
Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria.
kinyume cha sheria, Nami nikiangamia,
Nami nikiangamia,
na niangamie.
Na niangamie.
Basi Mordekai akaenda zake,
Basi Mordekai akaenda zake,
akafanya yote kama vile Esta alivyomwagiza.
Akafanya yote kama Esta alivyomwagiza. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni kimbilio tegemeo la maisha yetu. Umekuwa mwaminifu, umekuwa mlinzi. Tumesoma neno lako, naomba ukatupe ufunuo, ukatupe neema ya kulijua neno lako, ili tukaweze kufanya mapenzi yako. Ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Haleluya. Nafikiri tulipokuwa tukisoma, hata wewe umesoma. Haleluya. Hata wewe umefanya nini? Hapa tuko hapa kwa uwezo wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwa uwezo wa maombi. Unajua kuna watu wanaomba lakini hawajui uwezo wa maombi. Na ukiomba kama hujui uwezo wa maombi, utakuwa tu unapiga kelele, halafu utaomba vitu uanze kusema Mungu hasikii. Haleluya.
Amen.
Kumbe ni wewe haujui uwezo wa maombi. Kwa hiyo usiku wa leo tunajifunza uwezo wa maombi. Haleluya.
Amen.
Unaona hapa katika maneno ya Esta na Mordekai kulikuwa kumetangazwa kwamba Wayahudi wote wauawe. Na sasa waliambia Wayahudi wote wauawe.
Mordekai akasikia, na Mordekai aliposikia akatuma wajumbe kwa Esta, akamwambia, Hamani amesema Wayahudi wote wauawe, na usifikirie Wayahudi wakiuawa wewe utabaki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui niweke vipi hili neno. Haleluya. Wacha nitumie superpower kama mfano. Haleluya.
Amen.
Ni kwamba sisi wote tunashiriki hapa na mmoja wetu kwamba ako na shida ambayo hata sisi tunatambua ako na shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badala ya kujikusanya twende tumsaidie, tunaanza kumkashifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yule mmoja atakapoanguka anashiriki wapi?
Superpower.
Sasa dhihaka zitaenda wapi?
Superpower.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini na kuna watu wengine wa superpower wamefanya nini? Wamesupport ule ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini itasemekana na huyu anashiriki wapi superpower? Si mnashiriki na yeye? Utasemaje? Utasema hatushiriki na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna jambo linaweza likafanyika ukafikiria hata wewe hautapatikana, lakini kwa vyovyote vile kuna vile utapatikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa Esta alipoambiwa ya kwamba usifikirie Wayahudi wakiuawa wewe utabaki, hata wewe na mlango wa nyumba yako, si wewe ndio uko ikulu, lakini wazazi wako tuko na wao kijijini. Kukitokea kuuawa, tutauawa wote pamoja na mlango wa nyumba baba yako. Sababu ni kama hapa ni kama Esta alikuwa na hukumu fulani ama vipi? Unajua, ili mtu atamke maneno mazito kama haya, labda alimwambia akasema, mi niko ikulu, nyinyi pambaneni na hali zenu. Haleluya! Sivyo ndio wanadamu tunasema sisi tuko ikulu, wewe pambana na hali yako, pambana na hali yako. Na ndio maana Mordekai akatoa hayo maneno kwamba usifikirie kwamba wewe utafanya nini, utapona. Lakini baada ya hapo kulikuwa na jambo ambalo Esta alifikiria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ilisemekana kwamba kwa vile kama watu watauawa, kwa hivyo hata Esta atauawa pia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kama baba yako ameuawa na ndugu zako, nini umebakisha? Ubaki tu mwenyewe duniani, huwezi enda nyumbani. Unajua tu hapa hawa ndio waliua watu wetu, huwezi kaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa Esta alitambua nguvu ya maombi ya kufunga, na alipotambua hiyo nguvu, ilibidi ya sasa yeye atoe amri, aseme, enda umwambie Mordekai akusanye watu wote wanakaa Shushani, awakusanye kwa ajili ya maombi na wafunge siku 3 bila kunywa wala kula, mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua kuna wengine wanafunga mchana wanakula usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Esta alitoa amri, usikule mchana wala usiku. Ulikula saa ngapi? Hakuna kukula mpaka ile siku 3 iishe. Na akasema siku ya 3 nitaenda. Kwa hiyo alienda siku ya 3 kabla hajafungua. Haleluya.
Amen.
Na sasa hapa Esta chenye ananifurahisha nacho alisema, hakusema tu Mordekai we niombee. Haleluya. Hakusema kwamba Mordekai we nifanye nini? Niombee. Mimi nitaenda kwa mfalme.
Alisema, nyinyi muombe siku 3 bila kula wala kunywa, na mimi na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kwa chenye kinafanyika kule na ndio kinafanyika hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ati Esther omba we mwenyewe, aa. Mordekai omba we mwenyewe, aa. Haya ni maombi ya mshikamano kwa sababu kuna shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kila mtu ni aombe kwa kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui naeleweka ama bado.
Kabisa.
Kwa hiyo Esther alijua nikikusanya wajakazi wangu na Mordekai akusanye wale watu wako na hiyo imani, wakiomba na mimi niombe, kuna kitu itatendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ili Esther naye aliamua kuwa mwaminifu hata kufanya nini? Kufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama muone hapo, hebu soma mstari wa mwisho, nisiwe nasema maneno yangu hapo. Mstari wa mwisho hapo, soma mstari wa mwisho hapo.
Basi Mordekai akaenda zake,
Basi Mordekai akaenda zake,
akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza.
akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza. Nyuma kuna kitu nilikuwa nataka tuweke hapo. Ule mstari wa nyuma.
Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo
15, hebu soma kuanzia 15. Oh, basi hapo uende uwakusanye Wayahudi wote
waliopo hapa Shushani,
waliopo hapa Shushani,
mkafunge kwa ajili yangu,
mkafunge kwa ajili yangu,
msile wala kunywa muda wa siku 3,
msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana,
usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile.
nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile.
Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume. Haleluya. Yaani anaingia kwa mfalme kinyume, si ati anafuata sheria, anaingia kinyume na sheria. Ehe.
Nami nikiangamia na niangamie.
Nami nikiangamia na niangamie. Haleluya. Sasa kuangamia si ni kukufa? Sababu hao watu wote walikuwa wanataka kuuawa. Sasa na huyu anaenda mbele ya mfalme kinyume cha sheria. Haleluya. Na anasema hata kama ni kuangamia, wacha niangamie. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa vile huku kulikuwa na watu wanaomba, si tunaelewana? Huku kulikuwa na watu wanaomba, wanaombea watu wangapi? Haleluya. Sikiza. Haleluya. Tumeelewana? Hii neno ni kama hamjaelewa. Haleluya. Esther akasema, hebu rudia huu mstari. Nataka huwa sipenda kuacha mtu nyuma. 16. 16.
Uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani,
Uende uwakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani,
mkafunge kwa ajili yangu.
mkafunge kwa ajili. Nani alikuwa anaombewa? Haleluya. Kwa hawa watu walifunga kwa maombi kwa ajili ya nani? Ya Esther. Kwa sababu Esther ndiye alikuwa na kibali cha kuonana na mfalme. Haleluya.
Amen.
Ni kama sisi wote tumuombee bibi ya Ruto. Haleluya.
Sisi wote tumuombee bibi ya Kindiki. Haleluya. Unajua saa ile tunamuombea sababu yeye ndiye ako na nafasi ya kuonana uso kwa uso na hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Esther, watu wote walijikusanya wanamuombea Esther, sababu Esther ndiye ako na uwezo wa kuenda kuonana na mfalme. Haleluya.
Amen.
Nakwambia hata kama mfalme ni mkabila yako, hebu toka mbio, unataka kwenda kumhaka, uone kama hutapigwa risasi. Haleluya. Sababu najua kibali cha kuongea naye huna. Lazima tutafute mtu gani ako na kibali cha kuongea naye. Tukakuta Esther ako na nafasi ya kuongea na nani? Na mfalme. Sasa hao watu wote walijikusanya ili kutuma Esther aongee na mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na Esther akajua mahali anaenda si mahali hivi hivi. Haleluya. Anaweza pigwa, anaweza uawa, anaweza ambiwa chochote. Akawa amejitoa akasema, hata kama ni kuangamia, wacha niangamie. Sasa ni raha gani wazazi wangu wote wakufe, alafu mimi nibaki mwenyewe? Wacha mimi nitangulie. Haleluya. Kwa hiyo ujue ya kwamba katika maombi kuna ugumu fulani huwa huko wa kukuzuia ili usiombe kulingana na vile Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua sisi tumezoea, mchungaji si anaomba, wacha mimi nishibe kidogo hapa. Mchungaji ananiombea. Sasa mimi hakuna haja nifanye nini? Na ndio maana sasa nyinyi watu ambao hawataki kuomba ndio mnapatia wachungaji tapeli kibali. Haleluya. Nyinyi ambao hamtaki kuomba ndio mnapatia wachungaji tapeli nini? Kibali. Sasa ukimwambia mtumishi umeniombea, nimeona, nimeona, nimeona. Inabidi tu ukubali ameona, sababu wewe hujaomba. Haleluya. Lakini uking'ang'ana na wewe kuomba, umuulize Mungu maswali, kuna maswali mengine Mungu atakujibu. Haleluya.
Amen.
Na ndio mimi huwa nasema, sikwambii usiende kwa mganga, sikwambii usiende kwa manabii, chenye nakwambia omba.
Uonyeshwe.
Ukishaomba, ukionyeshwa, hata ukienda kwa yule nabii akiwa wa uongo, kama umeomba atakufukuza. Haleluya.
Amen.
Na kwa vile watu hawataki kuomba, wanapatia wachungaji tapeli kibali cha kuendelea kufanya nini?
Watapeli.
Haleluya. Na kuwadanganya. Haleluya. Sababu gani? Ukienda hospitalini, daktari hawezi kuuliza umekuja kufanya nini. Haleluya. Swali linakuanga basi, yaani ukishakanyaga tu kwa daktari kwa ukikanyaga kwa mganga unaumwa. Kwanza kuna wengine, sababu kuna vitu wameshashika, kuna wengine wakishaingia tu unasikia madhabahu inakutesa. Naona madhabahu inakutesa, lete 20,000 kuvunjia madhabahu. Kweli mchungaji ameona. Ameona sababu wewe hujaomba. Haleluya. Kwa hivyo anaenda anavunja madhabahu, bado ile shida haiishi. Haleluya. Kwa sababu gani? Wewe ulikataa kuomba, ukapatia wewe mchungaji, wewe omba tu. Kwa hata katika kuvunja madhabahu haujui ni nini inaendelea. Wewe uko tu pale umenyamaza. Hata saa hiyo tukisema tufunge, wewe umekula vizuri. Haleluya. Sasa hata huna haja, wewe mchungaji vunja tu. Na ndio maana niliwapa mfano ya kwamba sisi wazazi, unakuta mtoto ni mdogo, umempeleka hospitalini, amepewa dawa chungu, Mpaka hata wewe ukionja ile dawa unaweza tapika. Kwa nini wewe usimeze mtoto apone? Haleluya!
Amen.
Useme hii dawa unapatia mtoto wangu, jamani, nataka kuua mtoto wangu mapema, wacha mimi nimeze tu, mtoto atapo.
Atapona.
Mbona mfanyi hivyo? Hata ikiwa chungu, utashika mtoto uhakikishe hiyo dawa amemeza, na akitapika unamuongezea. Ama ni uongo?
Kweli.
Umempatia ametema yote, utasema tu wachana ni chungu. Utang'ang'ana mpaka uhakikisha amemeza. Haleluya! Sasa unakuta huwezi mwambia wacha hii dawa ni chungu sana, wacha nimeze tu, mtoto wangu atafanya nini? Haleluya! Na ndio maana Esther alijua hii dawa ni mimi nafaa kumeza. Haleluya! Sasa kwa vile nafaa kumeza na hii dawa ni chungu, lazima kuwe na msaragambo wa kunishikilia,
Amen.
na huu msaragambo wanishikilie na mimi niwe tayari kumeza. Haleluya!
Amen.
Kwa sababu najua kama wewe umeokoka na unaomba, hauwezi tapeliwa. Kuna vimagonjwa vingine vidogo vidogo vikija tu hivi, unaongea neno na hii ni nini, toka kwa maisha yangu, unakuta umeshapona, kwa sababu najua unaomba. Haleluya! Kwa sababu unafanya nini? Unaomba. Na kama unaomba, huwezi ingia katika shimo ambao huwezi jitoa. Haleluya!
Amen.
Na ndio maana nilisema kama kanisa inajiita ya kiroho na haitaki unabii, hiyo kanisa Mungu aisaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu najua mimi chenye ninaelewa katika huduma, mchungaji anakuwa na vita vikali. Haleluya.
Amen.
Sababu najua mchungaji akienda mahali mgeni anakuwa amekuta kila mtu kwa kanisa, si ndivyo? Kila mtu ameshajipanga kwa kanisa. Sasa mchungaji amekuja, hajui aanzie wapi. Halafu akishaanza, mtu mmoja amekuja, ametoka wapi? Kanisa lingine. Amekaa tena, mtu mwingine amekuja, ametoka wapi? Kanisa lingine. Sasa hawa wachungaji watanyamaza tu? Halo, watanyamaza?
Halo.
Na wao watajaribu vile watafanya. Kwa hiyo ninajua niko na vita vikali. Labda kuna mchungaji ako mahali anasema huyu mtumishi ananiudhi, achanganyikiwa, aende huko, aende anguke huko. Haleluya! Anaposema huyu mchungaji achanganyikiwe, sasa unakuta kama nimeruhusu watu waone maono, kuna mshirika ataona nimechanganyikiwa. Haleluya! Na anapokuja kuniambia mchungaji, nimeona umechanganyikiwa kabisa, unatoa nguo, na mimi najua oh, kuna mchungaji mahali ananiombea kinyume haya maneno ya huyu dada. Haleluya! Tena nikishajua kuna mchungaji mahali ananiombea kinyume maneno yenye yametokea kwa huyu dada, sasa nitapata nafasi ya kuomba vile Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua vita za mchungaji ni tofauti. Haleluya.
Amen.
Sababu hao watu hawatanyamaza, bado watajaribu kurudisha washirika wao. Kwa hiyo sasa mimi nikiomba, labda naweza kosa kuonyeshwa, lakini mshirika aonyeshwe nimechanganyikiwa. Haleluya. Mimi nitajua hapa kuna mtu anaomba ombi hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa itabidi na mimi nifanye nini? Nikatae ile hali. Haleluya. Na ndio maana ninasema, nikisema sitaki maono hapa, hata mimi mwenyewe naweza nikajiangamiza bila kujua. Sababu najua mtu ataona maono mazuri, nimechanganyikiwa.
Na kwa akose kuniambia, unajua, halafu nikose kuomba kwa ajili ya kuchanganyikiwa. Nikiacha kuomba kwa ajili ya kuchanganyikiwa, itafika wakati hata kama ni miaka mingapi nitachanganyikiwa. Na ndio unakuta kuna wachungaji wali backslide, hawaendi hata kanisani. Haleluya.
Amen.
Kuna watu walikuwa mstari wa mbele makanisani, lakini wamefanya nini? Wamerudi nyuma. Kwa sababu gani? Hawakuwa na unabii wa kuwaelekeza kama kuna shida mbele. Haleluya. Dada ameokoka kabisa, anaenda anaangukia kwa mikono mpaka wewe unasema uokovu kama ni huu, achana nao ukae. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu unajua hapa lazima sisi, yani wewe kama uko na shida, wewe ndio unafaa kuwa wa kwanza kuomba. Wewe ukishaomba na wale ambao wanakuombea waombe, utakuta mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana niliwaambia mimi naombea watu wengi. Haleluya. Na ninapoombea watu wengi, nikiona maono najaribu kuangalia hii maono ni ya nani. Haleluya. Sasa unaweza ona maono lakini unashangaa, unaweza ona maono ya huyu ukapatia huyu ambayo si vizuri. Unaweza ona maono ya huyu ukapatia huyu. Sasa nikiona maono nataka na wewe uombe, uniletee maono yako nifananishe na yangu. Haleluya. Sababu hapa Esther alisema endeni muombe na mimi nitafanya nini?
Naomba.
Nitaomba. Lakini wanadamu wa saa hii,
Hakuna hiyo.
wacha niende niambiwe. Huyu mtu ananiambia naangalia wapi? Mahali ambapo mimi siwezi angalia.
Enda kwa mwombezi.
Haleluya. Huyu mtu anaangalia wapi? Mahali wewe mwenyewe huwezi angalia.
Uangalie
Tuache uzembe, tuombe.
Yes.
Hadi jamani, nikijaribu tu kufunga ikifika saa 4 kichwa. Huyo ni pepo.
Ukemee. Ufunge mpaka jioni.
Eh? Na wanasema leo unasikia kizunguzungu, hamsikii Kiswahili.
Kizunguzungu.
Halo?
Kizunguzungu.
Hata mwenye hajasoma hajui Kiingereza anasema nasikia kizunguzungu.
Kizunguzungu.
Halo?
Ni kuzunguka ama?
Mwingine akaniambia, jamani mchungaji, siwezi funga niko na answers.
Sasa.
Sasa
Answers na questions.
Question mark.
halo?
Hello.
Haweki question
Sasa kuna vitu vingine lazima wewe mwenyewe ujiite kwa mkutano, uchambue, ujichambue wewe.
mwenyewe.
Haleluya.
Amen.
Usipojichambua hautaomba ombi ya kukusaidia.
Na utafunga.
Lazima ukae ujichambue. Ukishajichambua, maisha yangu kuanzia hapa yalikuwa mazuri, kufikia hapa ikaharibika, kufikia hapa ikawa mazuri kidogo, kufikia hapa ikaharibika. Sasa hapo ukishaweka, unajua sasa nianzie wapi?
Nimalizie wapi?
Sasa unajua sasa umejichambua. Usipojichambua hautaomba ombi ya kukusaidia.
Hakuna.
Halo, utakuwa unaomba tu Mungu niletee pesa.
Hello. Ombi ya kupapa.
Yes.
Bahati ikipasuka hapa, pesa ianguke hapa, huwezi chukua.
Sichukui.
Hata kama umelala njaa.
Sichukui. Sasa nani amerusha hapo?
Halo.
Hello.
Tulikuwa naomba pesa. Sitoke juu. Bila mtu.
Yaani uko kwa nyumba peke yako na unataka kulala njaa.
Bila mtu.
Alafu usikie tu kitu imeanguka kwa bati, ta, alafu kianguke kwa meza. Na wewe umeketi, hata utatoka kwa nyumba mbio.
Hiyo ni pesa hiyo.
Ni pesa umeacha kwa meza lakini utakimbia mbio.
Umeziitisha zikuje.
Ukaitana.
Pesa zikuje.
Na wewe ndio umeomba pesa.
Na wewe ndio umeomba pesa.
Yes. Sasa hizo ni zipi?
Haleluya.
Amen.
Ili uombe ombi ya kukusaidia lazima ujiite kwa mkutano. Ujichambue. Kwani unaogopa kujichambua?
Hapana.
Unajichambua kabisa.
Haleluya. Unaogopa kujichambua?
Wengine hawajachambua.
Kama ni ndoa, jiite kwa mkutano ka ndoa, jichambue. Nilianzia wapi? Nilianzia hapa Na nimekuja hapa nikaruka hapa nikaruka hapa. Sasa mahali nimefika nimechanganyikiwa, sijui nianzie wapi tena.
Mungu saidie.
Halo.
Halo.
Sasa ukishajiita kwa mkutano unaanza huko nyuma. Halo. Sababu utakuwa umeshaomba. Sababu huyu wa kwanza alikwambia ninakupenda, nikikuona roho yangu inatetemeka. Si roho iko wapi tetemeka? Mungu atusaidie. Sasa alipokuambia hivyo nawe ukasema hapa ndio nimepata. Muda kidogo ukatoka. Akakwambia tena hapa, jamani, nilikuwa nikiangalia tu hivi maji nataka kuoga nikakuona kwa maji, sijaoga siku 3. Wewe unaamini hiyo? Sasa unakuta lazima ujiite kwa mkutano na yale maagano alikuambia.
Ya kuoga.
Haleluya.
Amen.
Kwamba sisi tuko tu na wewe mpaka kifo kituungani, kitu nini? Kitu nini?
Kitutenganishe.
Kitutenganishe.
Sio kuungana.
Lakini mmeshatengana.
Sio kuungana.
Yale maagano bado yamekufunga, huwezi pata mume mwingine.
Hakuna mwanaume.
Haleluya.
Amen.
Sisi tunaelewana? Sababu yale maagano ya kule yamekufunga, huwezi pata mwanaume mwingine.
Hakuna.
Sasa inakuwa tu sasa wewe kaa upande ule na yule ameoa, maisha yake inaendelea.
Naendelea.
Wewe ndio umebaki. Sababu liambiwa alikuwa anataka kula chakula akakuona kwa kijiko akalala njaa. Na wewe ukaamini.
Nalala njaa kweli.
Eh?
Kumbe mimi ndio nalala njaa.
Wewe ndio utalala njaa.
Kwa sababu umekosa kijiko.
Haleluya.
Amen.
Kwa hizi vitu lazima wewe uombe kwanza. Uko na mtoto wako yaani unamuona maisha yake haiendi vile wewe unataka. Inaenda ukiamuka ukifikiria ni afadhali, unakuta ndio kubaya kabisa. Ukiamuka ukifikiria ni afadhali, ndio kubaya kabisa. Sasa ni wewe unafaa ujiite kwa mkutano, mwanzo wa huyu mtoto aliharibikia wapi, na uanzie hapo maombi.
Umrekebishe na maombi yako.
Na ushirikishe mchungaji ambaye anaelewa. Haleluya. Sababu unajua kuna wachungaji wengine hawana muda. Ni wewe uje Jumapili uhubiriwe na uende nyumbani, tutakutana tena Jumapili.
Jumapili kwa Jumapili.
Haleluya.
Amina.
Hata mwezi kaa na yeye muongee, mpige tu story. Hana muda huo. Yeye kama ni kwa ushirika anakuja tu na kuanza tufungue Biblia zetu. Yaani huna hata mahali pa kukaa muongee. Haleluya. Kwa ushirika anakuja tu pana na kuweka kwa nini sasa, hebu fungueni Mathayo hapo. Akishafungua Mathayo anasema na hubiri, akishahubiri na yeye.
Anaenda. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu.
Haleluya.
Amen.
Sisi tunaelewana? Sasa unakuta lazima wewe ujiite kwa mkutano na uanze maombi na mchungaji ambaye anaelewa, ili wewe ukiona na yeye aone, muunganishe maono.
Aonyeshe.
Haleluya.
Amen.
Sisi tunaelewana? Sasa unajua katika vita kuna mambo ambayo tukiangalia hata sisi wenyewe inatushangaza. Haleluya. Unajua wacha hata wale ambao wako huko town wenye wanajiuza, wengine hawapendi kujiuza, ni maisha imewasonga mpaka wakafika mahali wakasema jamani, cha kufia nini? Na niko na duka. Halo.
Hello. Nikufungua duka.
Cha kufia ni
nini? Duka liko hapo.
Lakini huyo huyo anaweza pata mtu ambaye anamkubali na akasema kwanza hii kazi sitaki tena. Haleluya.
Amen.
Mimi katika maisha nilijifundisha kutokukashifu mtu yeyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu najua kila mtu, kuna wale wameingia kwa shida halafu wakashindwa vile watatoka na hawana mtu wa kuwatoa. Haleluya.
Amen.
Hawana. Ndio maana nilitoa mfano hapa, Usikute mwanadada ako na watoto 20, kila mtoto na baba yake, ukaanza kumcheka. Haleluya.
Amen.
Sisi tunaelewana?
Yes.
Ukaanza kumcheka. Huyu dada inaonekana huyu anaona sasa huyu ndio mzuri. Wacha sasa, wacha niwache wale wengine, wacha sasa nianze maisha. Akishapata mtoto kunakuwa na kizaazaa, wanaachana. Anasema sitaki tena mambo ya kuolewa, sitaki mambo ya wanaume. Anaenda anajikaza, anakaa mwaka mmoja. Mwingine anakuja na mistari iliyosoma. Anamimina story mpaka anasema basi huyu
Ndio mwenyewe.
sasa si kama yule, ni afadhali.
Huyu ndio mwenyewe.
Yaani ukifika tu pale nakwambia hata pesa nyingine iko kwa mfuko wa nyuma.
Chukua.
Na basi huyu sasa akinioa, huyu ndio ubavu wangu.
Mwingine enda pale kwa M-Pesa uchukue.
Hata pini ya M-Pesa unapewa. Sasa unafika mahali unasema sasa, unasema acha nipate kamtoto kamoja na huyu tuone ndio tuendelee na maisha. Ukishajifungua mtoto miezi kadhaa anakwambia toka ni nje.
Toka. Nje. Toka wewe.
Haleluya.
Amen.
Unajikaza unasema sasa sitaki mwingine. Unajikaza unamaliza miaka miwili.
Miwili mpaka wafike watoto 20.
Unasema hey, sasa na huyu naye, yani una sita sita, una sita sita, nakwambia hapana, hata kwenu tutaenda.
Ghafla bin vu.
Kwa hawa wengine hawajai nipeleka kwa, hawajai enda nyumbani. Labda huyu ndio babu sasa. Huyu mwenye ameniambia hata nyumbani tunae.
Tunaenda.
Sasa ndio
Na kweli anaenda nyumbani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Anaenda anajua wazazi. Akishajua wazazi, wazazi wanasema basi huyu ndio mwanao,
wanaume.
Ameangukia.
ndio huyu. Haleluya.
Amen.
Na wazazi wanakuambia usilete mwingine, usilete mwingine.
Mwingine.
Huyu anatosha.
Inafika mahali kunatokea tu visanga visanga, anakuambia to,
Toka. Ukishajifungua katoto.
unashindwa sasa hapa kunaendaje?
Mradi wafike 20.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilikuta mwingine dada wa miaka mingapi? 35. Ameolewa kwa mzee wa miaka 60.
65.
Haleluya.
Amen.
Lakini ni wale ni wazee vijana. Mnaelewa wazee kijana eh? Hata nikikwambia kuna miaka 60 huwezi kubali.
Sharobaro.
Anaitwa mzee kijana.
Sharobaro.
Halo.
Mzee kijana.
Amen.
Nikamuuliza dada, hebu niambie kunaendaje? Ananiambia mchungaji, najua chenye unataka kuongea. Rika zangu hawanitaki. Huyu baba ndiye amenikubali.
Amenikubali. Huyu mzee huyu.
Rika yangu hawanitaki.
Hawanitaki.
Huyu baba ndiye amefanya nini?
Amenikubali.
Amemkubali.
Na tuko naye vizuri, tena tumeelewana. Amesema yule tena si ati ni baba hana mke, ako na mke mwingine. Yeye ni mke wa pili.
Number 2.
Haleluya.
Amen.
Lakini yule baba akamwambia hii ploti ni ya na hii nyumba ni ya ya.
Yako. Yako.
Mimi najua kule nyumbani huwezi toshea. Haleluya.
Sijui wakatoshana mwanaume.
Huko nyumbani huwezi.
Potea.
Kwa sasa wewe hapa ni kwako. Na hao watoto tumezaa na wewe, hapa ndio nyumbani kwao. Haleluya.
Amen.
Sasa unajua kulikuwa na vitu mbili tatu ambayo nilimuuliza maswali kuhusu maono, chenye umesema ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. Lakini akafika, lakini mchungaji, rika zangu hawanitaki, nifanyeje?
Hawanitaki.
Na umri inaenda, niko 35. Miaka 5 nitakuwa na 40. Sasa 40 nitaona nani atanioa?
Hakuna.
Nitangojea yule mke amekufa lini?
Na wapi? Yuko tu.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu unajua kuna vitu vingine sisi usipojiita kwa mkutano utakuwa unalalamika.
Unataka ukae na
Utakuwa tunalalamika.
wewe na nafsi.
Sababu kila mtu ambao ulikutana naye uliweka maagano na yeye.
Yes.
Ama hukuambiwa anakupenda mpaka kufa.
Waliweka lazima waliweka maagano.
Soul tie.
Eh?
Maagano yako wapi?
Maagano.
Tena unalishwa. Kwanza tabia ya kulishwa chakula hivi Ni maagano mabaya sana.
Eto.
Haleluya.
Amen. Na kuona kwa kijiko.
Sijui mnaelewa?
Alafu na
Yes.
Kule tu kwamba saa ile unapiga ai sweetie nakupenda shika. Na wewe unapanua mdomo unawekewa chakula kwa mdomo.
shida. Eh.
Eh?
Eh. Hiyo ni maisha ya kwenda mbele.
Hiyo tayari ni nini? Ni maagano.
Agano.
Eh. Eh.
Tumeelewana?
Kumbe.
Yes.
Sasa yale maagano mmeweka, unakuta hata mkiachana kupata mtu mwingine mkae naye kwa amani bila kuvunja yale maagano, ngumu.
Ni shida.
Inakuwa shida.
Haiendi.
Ngumu.
Ulilishwa sasa chakula. Inabidi.
Utafika mahali upate mtu uone huyu sasa ni mzuri, mkae wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi mmoja, miezi mitatu, miezi minne, hata
Eh.
Kinaumana.
yale maroho yanamwambia wewe, huyu kwa nini uko na huyu?
Huyu ni wa yule.
Alikuwa hajawahi kupiga.
Na nakutana.
Na utamuuliza leo tutakula nini? Kwenda huko kwanza unamaliza pesa yangu. Unashindwa jamani, huyo nilale njaa.
Hakuna chumvi.
Yaani hata hakuna kosa ya maana.
Kuna kusumbua tu.
Yes.
Halo. Yaani ukiangalia kabisa huyu mtu nimemkosea nini?
Hello.
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo ulikuwa umekaa nyumbani, sasa amekuja unamuuliza sasa, hapa najua naona usiku inaingia. Hapa ndani naona hakuna kitu, tufanyeje?
Eh.
Unauliza nani?
Eh, kwenda huko.
Kazi yako ni kula kula tu.
Halo.
Halo.
Na ukicheza utapigwa. Hapo ukiongea utapigwa.
Unapika.
Kinachosababisha upigwe ukiangalia uoni.
Maagano.
Maagano ya mwanamume mwingine.
Halo.
Halo.
Hayo ni maagano ya mwanamume mwingine. Hasa ukienda kwa huyo mwanamume ndio unapona.
Kwa sababu gani? Wewe ulipoambiwa tu wacha tukuombee upate mume. Sasa nimeombewa leo naenda kupata mume. Ukipata unaenda mbio sababu unajua ulikuwa umeombewa upate mume. Anakudanganya hapo sasa, hata kanisani nilikuwa nimeambia ni siku ya kupata waume.
Bila shaka
Sasa bila shaka ndio huyu.
Eti.
Sasa wewe unajiweka mzima mzima, hata wewe hujauliza Mungu, jamani nimeombewa, je, na anafaa ama hafai?
Una eh. Ni ubavu wangu ama.
wengine wanasemaga yeyote.
Halo. Hata mwingine kama ameacha watoto kwa sistake, sista atashindwa na huyu mtu ako wapi?
Alienda.
Hata simu imezimwa.
Eh. Kumbe amepata mwingine.
Halo. Lakini sista anafika mara anasema lakini huyu mtu ni mtu mkubwa, ako na akili zake,
Halo.
Eh.
atafungua
Simu.
simu.
Eh, julia watoto hali.
Halo.
Halo.
Kufungua simu asubuhi, halo, mimi Mungu alinibariki jana nimepata mume.
Eh. Na watoto wako wapi?
Hey.
Yaani wewe uniachie watoto uolewe.
Watoto.
Chelewa chelewa.
Tena watoto 20 hapo.
Halo.
Halo.
Halafu chelewa chelewa utakuta mwana si wako. We nimejipanga. Maisha ni kujipanga dada.
Eh.
Anakuambia hapangwingwi.
Hapa ngwingwi iko hapo.
Unajua lazima maombi iendane na maono.
Yes.
Sasa ukishaomba iendane na maono, ikishaendana na maono, ukichukua hatua, utachukua hatua kwa sababu umeonyeshwa.
Yes.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Inaenda hivi.
Utachukua hatua sababu fani
Umeonyesha.
Maonyesho
umeonyeshwa. Na kama hujaonyeshwa, utaenda tu vile watu
wanasema.
wanasema.
Bendera ufuate upepo. Unafuata upepo polepole na bendera.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Hamjui watu wanasema maisha ni kujipanga.
Ujipange sawa sawa.
Eh?
Ajipa.
Halafu chelewa chelewa.
Mtoto si wako. Utakuta mwana
Utapata mwana si wako.
Sasa huyu alipotoka kanisani akaambiwa sasa ni kuolewa.
wetu
Yaani mwenye atakutana naye ataenda kukutana na mwenye sasa anashindwa.
ni wako.
Nakwambia yeyote.
Yaani baada ya siku tatu unajiuliza nini nimekuja kufanya hapa? Yaani mimi niko na huyu mtu hapa.
Ni mtu tu hapa, hata si ubavu wangu. Mungu saidia. Saidia watu wako wapone.
Yaani hata toka huko. Wanaume hakuna.
Wanasema basi hakuna wanaume siku hizi, ni wachache.
Hakuna wanaume, tokeni huko.
Oh, kwa hiyo ukikutana naye unavaa siti ya mbele.
Ile ya nyuma ina vumbi.
Wa?
Utafika upate uko kiti ya 100 huko nyuma.
Wa? Sasa breki, unajua kiti ya mbele ni mbaya sana. Breki kikanyaga unajitupa kule.
Huko.
Unaacha gari ikisonga.
Unaendaga.
Unapita na windscreen.
Alafu ile vumbi ile. Nyingi.
Unajua lazima ujipange maombi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Si ati niko na shida nyingi. Niko na shida nyingi, tuko na watoto. Kama ndoa yako ilikuwa na tatizo na umefika mahali ukasema, mi mahali nimefika hata siolewi na wala sioi.
Siendi.
Wacha ni mimi nitulie.
Siko
Sasa chukua maisha yako na ufananishe hawa watoto. Tumeelewana?
Yes.
Na ndio maana nilisema kama umeolewa lazima uangalie yule aliyekuoa, na kama umefanikiwa kukuta baba na mama wa yule alikuoa, unachunguza maisha yao inakaaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unajua ni maroho ambayo inafanya nini? Inasababisha hizi vitu zote zifanyike.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata utasikia mtu anakuambia, wewe unasemaje? Mi babu yangu alikuwa na wanawake 10. Mi niko tu na wawili peke yake, shida iko wapi?
Na watoto 10.
Wawili peke yake.
Ama watoto 20. We
Haleluya.
Amen.
Sababu unajua hizi vitu hatuziweki kwa maombi vile inatakikana. Hata unaweza kuta mtu hakuna siku anaombea ndoa yake. Kwa vile hana mume, yeye anaomba tu juu juu hivi. Yaani hii ile juu juu nipate chakula wapi? Hajui yeye tu ni juu juu hivi. Akikosa anaenda anajua nitaomba fulani atanipa. Anaomba tu juu juu. Haingii ndani aulize Mungu kwa hasira.
Kwa nini sina mume wa kunisaidia?
Yes.
Unaangalia huyu mume wangu wa kwanza, unatafuta makosa yake.
Eti yote.
Kama unanunua kitabu inaitwa kile cha Black Book, kile kikubwa.
Eti